Gor Mahia kidogo ukiangalia baada ya Joash Onyango kuweza kupata kadi nyekundu, safu yao ya nyuma imeweza kufunguka na ndiposa umeona walifunga katika kipindi cha kwanza mabao matatu, kisha wakati mabadiliko aliweza kufanya kipindi cha pili hawakuweza kupata bao lolote.
Naam.
Ni jambo ambalo nadhani huenda likawakosesha raha kwa mechi ambayo wanakuja kucheza dhidi ya FC Leopards Jumapili kama tulivyozungumza awali kwamba watakuwa wanacheza dabi, na nilikuwa namsikiza huyu Anthony Kimani mkufunzi, wajua anasoma mchezo kwa haraka. Kwa hivyo nadhani kufikia sasa ameweza kusoma angalau vile Steven Polack anapanga kikosi chake, na iwapo ataweza kufanya masiara ambayo ameweza kufanya akafunga mabao mawili kipindi cha pili, basi nadhani ligi itaendelea kuwa wazi zaidi katika Jumapili ijayo.
Now, let's talk about Wazito. For last five games, Wazito are unbeaten. They are saying that last 10 games actually, they lost I think 6 out of last 11 games. But last five games they are unbeaten, winning two games against Western Stima 2-1, and then yesterday winning 2-4-1 against Zoo. Can you say that Wazito at Entrust they have that winning squad?
I think Wazito will still struggle a bit. What they should focus on now is coming out of the relegation zone, at least finish the league top 10. Yeah, they should just focus on winning the league between top 10, maybe from number 10 going up, but they can't win the league. Another thing, Wazito will still struggle kind of because if you see, they don't have that stable first 11. It's like,
But the difference between number 10, the position 10 you are talking about, and then number 13, the Wazito, is 11 points.
no, they can, but now they're having that, they haven't lost in quite some games now, which I believe if they continue with that run, maybe continue beating teams 4-1, which I doubt if they will, then they can finish in top 10.
In top 10.
Yeah.
Kakamega Homeboyz kushinda mabao kutoka nyuma na kuweza kumfunga timu ya Nzoia mabao 3-2. Unaona kwamba kocha mkuu wa timu ya Kakamega Homeboyz aliweza kutokea maeneo ya Nzoia akiweza kuingia timu ya Kakamega Homeboyz, lakini timu ya Kakamega Homeboyz walikuwa wamefungwa mabao mawili kipindi cha kwanza, lakini kutoka nyuma na kushinda mabao 3-2 ya kuonyesha nini kutoka kwa timu ya Kakamega Homeboyz?
Mwanzo nadhani Nzoia walikuwa wanataka kuwadhalilisha Kakamega Homeboyz, maana yake walikuwa wamemchukua mkufunzi wao, wakataka kuonyesha kwanza wanaweza kuadhibu hata wakiwa na mkufunzi wao, wakafunga mabao ya mapema, lakini kulegea kwao kuweza kufungwa hayo mabao matatu, japo bao la mwisho liliweza kuwa na utata, nadhani imeweza tu kufufua matumaini ya Kakamega ya kuweza kuwania taji hili la KPL, japo hata mwanzo walikuwa wamesema kwamba hamna taji.
Naam.
Nadhani itabidi imetafutwa humo nchini, maanake alikuwa na shirikisho ilikuwa nasema kwamba muda ambao umesalia ni mchache kwenda ughaibuni kuweza kutafuta taji, lakini nadhani imefufua matumaini ya Kakamega kuweza kupania kuwinda ile taji la KPL. Mwanzo ukiangalia wameingia katika nafasi ya pili, wameitoa pale Tusker. Kwa hivyo nadhani ni mwanzo mzuri. Wapo wataendelea hivyo na Gor Mahia waweze kupoteza mechi yao ijayo, basi wanaweza kuibuka washindi. Wajua soka lolote linaweza kufanyika. Kwa hivyo nadhani kwao pia tunaweza tarajia lolote kwamba waweze kuibuka kutoa taji hili.
Naam, tofauti iliyopo kati ya timu ya Gor Mahia na timu ya Kakamega Homeboyz ni pointi 4.
Naam.
Natarajia kwamba miujiza inaweza fanyika Kakamega Homeboyz akatoa taji hili.
Miujiza inaweza fanyika tu iwapo Gor Mahia wataweza kupoteza mechi yao ijayo ambayo ni derby, na ukiangalia FC Leopards wamekuwa japo wamekuwa wanapoteza, mkufunzi wao Kimani alikuwa anatuambia kwamba miaka ile ya kenda mia 60 70 wachezaji wao wanakubali kupoteza derby mara mbili kwa mpigo.
Naam.
Kwa hivyo nadhani itakuwa ni mechi ngumu, na iwapo tu Gor Mahia wataweza kupoteza basi Kakamega kuna nafasi nzuri ya kuibuka, wanapunguza ile pengo angalau iwe alama.
Na Gor Mahia akitoka sare na timu ya FC itakuwaje?
Akitoka sare bado itakuwa ni matokeo mazuri kwa
Itamaanisha nini na Kakamega apate ushindi kutoka upande mwingine?
itakuwa imebakia alama kama mbili hivi. Kwa hivyo nafasi itakuwa bado iko wazi na nadhani Gor Mahia watakuwa wanaendelea kulegeza kabisa.
Naam. No. Timu ya Kakamega Homeboyz kuweza kupata ushindi wa mabao 3-2 wakiwa unaona kwamba wakiwa nyumbani wamemfunga mtu ambao wanatoka maeneo moja, timu ya Nzoia. Timu zote mbili zinatokea magharibi mwa Kenya. Unaona kwamba mabao 2-3 na kuonyesha nini kutoka kwa timu ya Kakamega Homeboyz kuja kipindi cha pili na kuweza kupata mabao 3?
One thing in Nzoia, they're always best at First half and then they just lose focus at the end of the game. Unapata ilikuwa dakika 70 ama na dakika 70 alafu mnafungwa mabao matatu.
Naam. Mabao matatu.
So hiyo inaonyesha kwamba there is something wrong with the players' concentration when the game is almost over.
Unatarajia kwamba timu ya Kakamega Homeboyz wanaweza maliza nafasi ya pili kama hawatawania taji ama wanawania taji na timu ya Gor Mahia na timu ya Tusker?
No,
Unampigia nani upato kwa timu hizi tatu?
Napigia Gor Mahia, lakini tena na hakuna taji.
Naam.
Hakuna taji.
Aya.
Na timu ya Gor Mahia inataka taji. Sasa kama hakuna taji, siwaachie tu Kakamega Homeboyz wachukue hii.
Na aliko. Wachukue. Naam. Ulikuwa na wazo?
Wajua kwa sasa amezungumzia wachezaji kutomakinika uwanjani. Nadhani changamoto ile inatokana pia na wajua marupurupu ya wachezaji na pia kutolipwa imekuwa ni jambo ambalo linatatiza sana wachezaji. Manake ukiangalia kwa sasa nadhani wamejituma sana, manake ukiangalia kuna wachezaji wanaenda kama miezi 3 hivi hawajaweza kupata lolote, marupurupu pia hayapo.
Naam, kweli.
Ni jambo ambalo linasikitisha na pia linaleta matokeo duni katika vikosi hivi. Lakini nadhani nitaipigia kama shabiki wa AFC Leopards hatuna nafasi, lakini
Hautaki timu ya Kakamega Homeboyz kuweza kushinda?
sisizi pigia upato Kakamega.
Nikuulize swali moja.
Naam.
Kama shabiki wa timu ya FC umesema vizuri. Kati ya Kakamega Homeboyz mnatokea maeneo moja ya magharibi mwa Kenya na timu ya Gor Mahia ambaye ni shemeji.
Naam.
Ungependa ni nani aweze kupata taji? Aweze kushinda?
Mimi ni shabiki wa AFC Leopards.
Naam.
Ningependa AFC Leopards iweze kupata nafasi hiyo, lakini tangia John Mark aondoke
Naam, taji na taji kati ya Kakamega Homeboyz msimu huu na timu ya Gor Mahia, naweza taka nani aweze kushinda?
na Kakamega.
Mbona si Gor Mahia?
Gor Mahia wametoa taji hili mara nyingi, ni mabingwa ambao wanashikilia rekodi nchini Kenya.
Naam.
Kwa hivyo Gor Mahia Kakamega kuweza kutoa nadhani itakuwa angalau ni afueni kwetu, manake wanatokea magharibi.
Na tuweze kuangazia timu ya Tusker. Tusker kuweza kutoka sare na timu ya Kisumu All Stars mabao 2-2. Tusker ameachilia. Wiki iliyopita timu ya Tusker ilitoka sare ya 1-1 na timu ya Western Stima. Na Wazito. Naam.
Matokeo yao yanaendelea kudidimia, maanake ukiangalia wanapoteza mechi dhidi ya timu ambazo hazijakuwa na msururu wa matokeo mazuri, na ukiangalia katika uwanja wao wa Ruaraka ni mechi ambazo wanaweza kucheza nyumbani. Inafaa wazitilie maanani angalau waweze kushinda mechi za nyumbani ndiposa waweze kupunguza lile pengo, lakini wanapoachilia unaona inakuwa ni tatizo kwa timu. Kwa hivyo wasikufe moyo, bado wana nafasi nzuri ya kuweza kuangalau kuwania taji hili. Umeona pia KCB ambao pia walikuwa katika mbio za kuweza kutoa taji hili pia wameweza kupoteza alama dhidi ya Bandari, na ilikuwa ni timu ambayo ni timu moja pekee ambayo imeweza kuchukua alama 6 kutoka kwa timu hiyo ya KCB. Kwa hivyo sidhani kama, na ukiangalia pia Tusker kwa upande mwingine ni timu ambazo zina ufadhili mzuri. Kwa hivyo ukiangalia timu ambazo ziko na ufadhili ndizo zinafaa kuwa na matokeo mazuri, manake sidhani kama wachezaji wanafaa kulalamika chochote. Kwa hivyo Tusker ni itabidi mechi ambayo inakuja weekend ijayo, nadhani watakuwa wanapiga dhidi ya Posta, waweze angalau kuwania alama 3.
Naam. Naona kwamba timu ya Tusker kuweza kupoteza, wengi wanasema kwamba alipoteza pointi 2, kupata pointi 1 dhidi ya timu ya Kisumu Stars. Kisumu Stars yako namba 16 na pointi 9. Tusker weekend iliyopita aliachilia dhidi ya timu ya Wazito, Wazito wako namba 13. Naona kwamba Tusker ameweza kuachilia taji kwa timu ya Gor Mahia na Kakamega Homeboyz. Sababu ukiangalia tofauti iliyopo kati ya timu ya Gor Mahia na timu ya Tusker, licha ya kwamba Tusker amecheza mechi moja, Gor Mahia amecheza mechi moja zaidi ya timu ya Tusker ni pointi 9. Tunaweza sema kwamba Tusker aliachilia dakika ya mwisho.
Timu ya Tusker imejulikana kama pacesetter kwa ligi. Most of the time they are pacesetters. They can be at the top of the league and then they just start losing, and then when their losing streak starts, it will be loss, loss, draw, loss, loss, draw. So they are probably pacesetters.
Lakini ukiangalia mechi msimu huu ukianza, timu ya Tusker mechi ya kwanza walicheza na dhidi ya timu ya Gor Mahia, walikuwa Kisumu, walipigwa mabao 5. Licha ya hayo yote walikuja wakarudi wakakuwa na matokeo mazuri. Kuna wachezaji wazuri wa timu ya Tusker wamekuwa wakiwasaidia. Lakini mechi tatu za mwisho hivi karibuni unaona kwamba wameachilia pointi mingi na wanaachilia na mpinzani ambaye hako nafasi ya 16, 13 kama Wazito. Naona kwamba Robert Matano na ile uzoefu yenye ako nao ndani ya ligi ameweza kuachilia.
I think we should not concentrate so much on Tusker. We should also concentrate on the opponents. Their last game with Kisumu All Stars, I think it shows an improvement between the Kisumu All Stars players.
They are struggling to
They were fighting. The last goal that led to the draw, at least I think it was on the 90th minute, which shows the Kisumu All Stars, even with the problems that they have, if you follow keenly, Kisumu All Stars have a lot of problems with their management and with the county government, but they haven't lost hope yet.
90th, no, yeah, 90th minute.
They are struggling to keep themselves in the league. So I think I'll also give it up to Kisumu All Stars.
Can we say that Kisumu All Stars can make something different and change the result of the team? They have conceded 46 goals so far, more than any other team. They actually Chemelil have conceded 63 and then followed by Kisumu All Stars. Can we expect that they will retain the spot in the Kenyan Premier League?
They cannot.
They can't.
Yeah.
But the difference between Kisumu All Stars and Nzoia is 4 points.
It's four.
Actually 3 points.
It's okay. Let's talk about Kisumu All Stars. You see, it's not even stable with its results. For them to get a win is so hard. They can't even get a win between against the teams that they are with them at the relegation zone. So the best results Kisumu All Stars can get is a draw, and they really celebrate for the draw. So if they keep getting 1 point, it's a draw, draw, lose. I don't think if they will still be in the league.
Na timu ya FC ambao unaishabikia walipata ushindi wa bao 1 dhidi ya mpinzani ambaye ameweza kufungwa mabao 63, Chemelil. Ni ushindi ambao tunaweza sema kwamba wangestahili kufunga mabao mengi.
Sidhani kama ushindi ni ushindi kama ulivyosema.
Ama ushindi ni ushindi.
Japo nadhani FC wanajaribu sana kama nilivyokudokezea awali, baada ya kupoteza wachezaji wao Yvonne Suza kutoka kuelekea Wazito, John Mark Makwata kuelekea Zesco, na wale ndio walikuwa wachezaji wazuri ambao walikuwa wanawasaidia. Wakati John Mark alikuwa, ungepata kwamba FC Leopards ingefunga zaidi ya magoli mawili matatu, lakini kwa sasa wajua, baada ya kuleta wachezaji wawili watatu nadhani kutoka Zoo na Wazito, wachezaji ambao walikuwa ni wa akiba, nadhani wanajaribu kufunga bao moja, nadhani ni itawapa motisha angalau wakiingia katika mechi yao ambayo inakuja Jumapili. Ni mechi ambayo itakuwa na umuhimu sana. Maana ukiangalia debi zina ile uhasama, kwa hivyo lazima waweke matumai kwamba angalau wakiingia katika debi wataweza kuibuka washindi, lakini ilikuwa ni ushindi ambao mie nilitarajia binafsi, maanake ukiangalia Chemelil ndani ya mechi za awali kama tatu hivyo haijakuwa na msururu wa matokeo mazuri.
Naam. Timu ya FC wanakuja kukutana na timu ya Gor Mahia weekend. Unaona kwamba tofauti ama the difference between Gor Mahia and FC Leopards is 11 points. What can you expect from the FC side now that they won 1-0 against Chemelil?
I think this is a derby, and in a derby anything can happen. Although the Gor Mahia and FC derby lost its meaning long time ago. It's never a derby, apparently. So I'm rooting for Gor Mahia because it's Elvis Rupia now for FC Leopards. But when you follow his score sheet against Gor Mahia, it has not been that good. He doesn't score against Gor Mahia.
So you mean there's no consistency from the forward of FC Leopards against Gor Mahia?
Against Gor Mahia. And then maybe the shaky Gor Mahia defense can just be something else.
Let's move on. Let's talk about English Premier League. Let's begin from Chelsea. Chelsea, ni shabiki wa Chelsea. Naam, uzuri. Chelsea kuweza kutoka mabao 2-2 sare na timu ya Bournemouth.
Muhimu sana.
Wengi waliona kwamba Bournemouth ilistahili kushinda sababu iliweza kumiliki mchezo licha ya kwamba Chelsea kipindi cha kwanza ilishinda bao 1-0, kipindi cha pili kufungwa mabao 2. Unaona kwamba Frank Lampard hajaweza kupata ile defense yake kama safu ya walinzi hajaweza kuimarika sana. Nini kilifanyika na timu ya Chelsea?
Nadhani cha msingi ni kwamba Chelsea bado wametoka ligi ya mabingwa kupoteza kule dhidi ya Bayern, hawakuwa wamepata kikosi imara ambacho kinaweza kudhibiti Bournemouth. Maana ukiangalia ni timu ambayo wanashambulia sana, wachezaji wao wana kasi, wanatumia wachezaji ambao ni wachanga. Lakini ukiangalia pia upande mwingine Chelsea nadhani wamepoteza wachezaji wengi kwenye majeruhi. Ukiangalia Pulisic hayupo, N'Golo Kante pia hayupo, Loftus-Cheek pia hajakuwepo. Kwa hivyo safu yao ya nyuma, Frank Lampard amekuwa anajaribu tu kubambanya wachezaji angalau waone ni mchezaji yupi. Umeona amemleta Marcos Alonso mechi ya awali dhidi ya Munich akacheza vizuri. Amemwachilia mechi ya Bournemouth akaweza kufunga magoli mawili. Kwa hivyo na ukiangalia hata mechi ijayo ya ligi ya mabingwa hata mchezesha itakuwa ni Emerson, manake alishapata kadi, alipata kadi. Kwa hivyo kupata wachezaji ambao ukiangalia timu kama Liverpool, ile consistency ambao wachezaji wanakuwa wanacheza wamezoeana. Kwa hivyo kubadilisha hivyo inakuwa ni tatizo katika klabu ya Chelsea. Lakini matokeo nadhani Bournemouth walicheza vizuri, ukiangalia takwimu walistahili kupata alama tatu, japo wakaweza kuachilia dakika za mwisho.
Frank Lampard akaweza kutoka sare. Weekend iliyopita tulimuona kwamba akifunga Jose Mourinho mabao 2-1, na mchezaji ambaye alifungia timu ya Chelsea bao moja ni mchezaji Marcos Alonso. Weekend hii tunaona kwamba Marcos Alonso tena anafunga mabao mawili. Huyu ni mlinzi, ni defender. Unaangalia kwamba anakuja anasaidia anafunga mabao mawili licha ya kwamba aliweza kupata kadi nyekundu wakati walikuwa wanacheza na timu ya Bayern Munich. Unaona kwamba mabao mawili ambayo ameweza kufungia timu ya Chelsea inakuonyesha nini kwa mchezaji huu? Sababu msimu ukianza alikuwa ametemwa, hakuwa katika kikosi cha kwanza. Alikuwa anatumia yule mchezaji Emerson.
Emerson
Ameweza kurejea katika kikosi cha kwanza. Inakuonyesha nini kutoka kwa timu ya Chelsea? Tuanze na huko.
I think inaonyesha kwamba he's trying to show his potential. Tukiangalia pia kuna sometime back Origi alitemwa kule Liverpool.
Naam.
But then when he came back to the team, at least he was scoring goals and then he was showing his potential. So I think it's the same thing with him.
No, kuweza kumtema mchezaji Kepa kwa mchezaji Caballero. Tumemwona ni mechi mingi ambazo tumeweza kumuona huyu mchezaji Caballero akiweza kuingia kwa ule mchezaji Kepa. Do you think it's a light move for Chelsea now that this is almost 7 games ameweza kuweza kushiriki kwa mechi zote za hivi karibuni za Chelsea? Do you think it was a light move for Caballero kwanza, sababu alifunga mabao matatu dhidi ya Bayern Munich, kuweza kuanza dhidi ya Bournemouth?
Nafikiria ni gambling.
Naam.
Naweza sema it's gambling.
Naam.
Anajaribu kugamble na wachezaji.
Na wachezaji.
Yeah.
Unaona kwamba Kepa kuweza kutolewa msimu uliopita, wakati meneja wa timu ya Chelsea Sarri alikuwa, kuna fainali moja alikuwa anapiga na timu ya Manchester City akakataa kuweza kutolewa uwanjani.
Carabao.
Unaona kwamba tunaweza sema ukosefu wa nidhamu katika kikosi ndio kinaweza mfanya ameweza kutolewa kikosi cha kwanza na Frank Lampard, ameweza kumleta Willy Caballero.
Sidhani kama ni ukosefu wa nidhamu, manake ile ilifanyika msimu jana.
Naam.
Msimu huu Kepa amekuwa na matokeo mazuri japo kwa mujibu wa taarifa ambazo zinatokea kule ughaibuni, kwa mujibu wa jarida za Uingereza zinasema kwamba baada ya yeye kuweza kukosana na mpenzi wake ilikuwa ni tatizo, hakuwa anaweza kushamiri kwenye lango. Lakini cha msingi Frank Lampard aliweza kuzungumza na akasema kwamba kile ambacho kinafaa kuwa gumzo ifai kuwa ni kwa nini amemtema Kepa na kumweka Caballero, lakini swali la muhimu sana ni kwa nini amemweza kumweka Caballero pale na akaweza kucheza. Nadhani Caballero ameweza kufanya vizuri. Ukiangalia ligi ya mabingwa aliyesaidia sana. Bayern ingeweza kufunga zaidi ya magoli matatu.
Lakini kuulize swali, mechi zote zenye ameweza kushiriki Caballero ameweza kushiriki mechi 7, lakini amefunga mabao 9.
Naam. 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 Naam.
Hakuna mechi hata moja ameweza kukosa kufungwa timu ya Chelsea tangu Caballero aweze kuingia. Lakini ukiangalia yule Kepa, kama mechi ambayo waliweza kushinda timu ya Burnley mabao 3-0, aliweka clean sheet.
Naam.
Nottingham Forest aliweza kuweka clean sheet. Unaona kwamba lakini huyu ameweza kuingia ndio, lakini wamefunga mabao 9 kwa mechi 7.
Naam. Na nadhani ukiangalia Kepa ni mchezaji mzuri na pia ni mlinda lango ghali saizi duniani, lakini Frank Lampard wengi wamemkashifu pia, wanasema kwamba kama wewe si mchezaji wa kutokea Uingereza kupata nafasi inakuwa ni vigumu, anakutema katika kikosi chake.
Naam. Atakutema.
Lakini cha msingi ukiangalia Kepa na Caballero, Caballero angalau ako na ule uzoefu, na nadhani pia ushauri ambao Lampard anaweza kupewa, maanake ukiangalia ligi kwa sasa inataka wachezaji ambao pia wako na uzoefu. Ukichezesha wachezaji kinda wote inakuwa ni tatizo. Angalia amechezesha Mason Mount yuko pale, ameweka Tammy Abraham, inakuwa ni wachezaji ni kana kwamba anachezesha timu ambayo imetokea daraja la kwanza. Kwa hivyo kuweka Caballero inawapa motisha angalau wachezaji. Kovacic yuko pale pia ni mchezaji ambao wako na uzoefu. Kwa hivyo nadhani kuwa kwenye lango kwa Caballero inawapatia angalau motisha wachezaji wa Chelsea.
Tumeona Chelsea wakifungwa na timu ya Bayern Munich. Tukimalizia masuala ya timu ya Chelsea, Walifungwa na Bayern Munich mabao 3 wiki iliyopita. Unaona kwamba weekend wanakuja wanafungwa na timu ya Bournemouth mabao 2. Unaona kwamba chini ya wiki moja Chelsea wameweza kufunga mabao 6. Unaona kwamba kiungo cha kati kimemkosa yule mchezaji N'Golo Kante.
Kweli. Utaona it's shaky. The midfield is kind of shaky.
Naam. Naam.
So utaona ile kazi N'Golo Kante alikuwa anafanya kuna
Naam. Haijafanywa vizuri.
haijafanywa vizuri. Yeah.
Na N'Golo Kante kuweza kukosa katikati, tunamwona Jorginho, tunamwona Kovacic wanaimalika, lakini bado timu ya Chelsea inafunga mabao.
Na nadhani si safu ya kati ambayo imekuwa ni tatizo. Nadhani kule nyuma tangia Tomori aweze kupata jeraha ndio imekuwa ni tatizo, angalau umepata Chelsea wanaweza kufungwa mabao. Lakini cha msingi kile ambacho Frank Lampard anajaribu kuimarisha ni kwamba Chelsea iweze kumaliza katika nafasi ya nne bora ili waweze kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao.
Ya nne.
Kwa hivyo nadhani jeraha la Conte haitakuwa ni pigo, lakini kuna wachezaji ambao wanaweza shikilia nafasi, yuko Jorginho, yuko Kovacic. Kwa hivyo naam.
Jeraha ya Kante, umesema Conte. Najua kwamba watu wawili wote wamekuwa Chelsea, Kante na Conte, na ina tatizo.
Ina tatizo.
Tuangalie timu ya Liverpool kuweza kufungwa na kuweza kufunja ile ubikra na timu ya Watford mabao 3 mbele ya umma timu ya Liverpool.
Watford.
Unaona kwamba mkondo mechi ya wiki iliyopita kati ya West Ham na timu ya Liverpool, Liverpool walitoka nyuma na wakaweza kumfunga timu ya West Ham. Wengi walisema kwamba walikuwa wapoteze ile mechi dhidi ya timu ya West Ham, lakini ile Moyes hakuwa na wachezaji ambao wangeweza kustahimili ile makali ya timu ya Liverpool.
Naam. Naam.
Lakini unaona kwamba timu ya Watford wakaweza kufanya kweli na wakahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kufanya hili kwa miezi 11 iliyopita. Wao wamekuwa timu ya kwanza kuweza kumfunga timu ya Liverpool. Tuanze na wewe, maoni yako ama mtazamo wako, Watford kuweza kumfunga timu ya Liverpool mabao 3.
Nafikiria ilikuwa imefika.
Naam.
Unbeaten record had to just come to an end because if you see Watford pia ilifunga Manchester mabao 2-0 na hakuna mtu alikuwa anasema alikuwa hakuna mtu, nobody expected it.
Naam. Naam. Anasema. Naam.
Yeah. So
But Liverpool conceding 3 goals and then you have the likes of Van Dijk, Arnold, and then you have Robertson, Lovren coming back. Did you expect them something like that? They've been very sorry this season.
in football anything can happen because siwezi sema if I saw it coming or I did not see it coming, but if you see pale mbele Van Dijk aliingizwa kwa mfuko.
Naam.
Ile makali yake ya last man haikuwa.
Naam.
So naweza sema ilikuwa unbeaten, ilikuwa tu imefika, ilikuwa iishe, and then ilikuwa tu imalizwe na hizi timu ndogo ndogo.
Naam. Kuja kwa Pearson Newell ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Watford kumeleta ujio mpya katika timu ya Watford. Unaona kwamba mechi yake ya kwanza kuweza kushinda ndani ya timu ya Watford ilikuwa dhidi ya Manchester United mabao 2 katika uwanja huu wa Vitality. Unaona kwamba amekuja amemfunga Liverpool katika uwanja huu tena. Unaona kwamba wakati aliingia walikuwa na nafasi ya 19, na ukiangalia kwa jedwali, ukiangalia mtazamo jedwali mahali wapo, licha ya kwamba wako huko chini namba 17, lakini wameweza kutoka katika ile eneo la mahali walikuwa namba 18. Ni mtazamo wako Watford kuweza kumfunga timu ya Liverpool? Wiki iliyopita tulikuwa na mtoto wa mwalimu hapa Collins Nyaribo. Licha kwamba ni shabiki wa Arsenal, alikuwa anasema kwamba Liverpool haitamaliza msimu unbeaten. Lakini sehemu yake imeweza kufanyika kwamba Watford imemfunga Liverpool.
Naam, kama ulivyonukuu tu, alikuwa Nyaribo alisema kwamba itakuwa ni vigumu Liverpool. Alipinga kauli yangu akisema kwamba itakuwa ni vigumu Liverpool kuweza kumaliza bila kupoteza mechi yoyote, na nadhani ni rekodi ambayo wanaandikisha rekodi, manake wajua wale walikuwa wameshika moyo sana ni wafuasi wa Arsenal, manake anajua kuna ile rekodi yao ambayo walikuwa wameandikisha mwaka 2008 wakati kina Thierry Henry, na Watford wamekuja wamefunga.
Naam.
Nakumbuka ni timu wameandikisha rekodi nyingine, manake mara ya mwisho wao kuweza kupiga timu ambayo ilikuwa inaongoza jedwali nadhani ilikuwa ni mwaka 1983 huko hivyo.
Naam, naam.
Kwa hivyo mkufunzi mwingine amekuja, wameona ameiadhibu Manchester United, ameiadhibu hivi leo Liverpool.
Liverpool.
Kwa hivyo nadhani ilikuwa kama alivyosema, ilikuwa imewadia kwa wao kuweza kupoteza. Manake pia kuna ile uchovu. Angalia jinsi walivyocheza dhidi ya West Ham, walidhihirisha kwamba hivi karibuni huenda watapoteza, lakini wengi hawakutarajia kwamba itakuwa dhidi ya timu kama Watford, timu ambayo ina.
Kumpoteza mchezaji Jordan Henderson Liverpool imeanza kupoteza kutoka hapo.
Naam.
Unaona kwamba ni kiungo muhimu katika timu ya Liverpool.
Naam.
Ukiangalia walipoteza dhidi ya timu ya Atletico Madrid ndani ya Champions League, kuja ndani ya West Ham, licha ya kwamba walishinda, waliweza kufunga mabao, wamekuja wamepoteza. Mchezaji unaona kwamba ni kiungo muhimu na ni pigo kwa timu ya Liverpool.
Imeweza kudhihirika kwamba ni kiungo muhimu sana, manake ukizingatia kwamba Henderson ni nahodha wa klabu, kwa hivyo yeye kuwa pale katika klabu wajua anadhihirisha kwamba kuna ule uwezekano kwamba anawapa motisha wachezaji, anawasukuma kwamba waweze kufanya kweli.
Naam.
Tumeona masiara ambayo huyu mkufunzi Jurgen Klopp ameweza kufanya kumleta Dejan Lovren kule nyuma. Na safu yao haikuweza kuimarika kuona kwamba alitatizwa sana na huyu mchezaji wa Watford saa. Kwa hivyo nadhani kufikia sasa kama alivyosema Collins Nyaribo, iwapo umeweza kupoteza dhidi ya Watford na kuna mechi ambazo aliweza kuzitaja mechi kama nne hivi ambazo dhidi ya Everton, Manchester City bado wamesalia pale.
Everton, Manchester City, naam.
Kwa hivyo kuna mechi ambazo zinaenda kuja angalau pia wanaenda kupoteza.
Kweli.
Tuangalie na kabla tuweze kuangalia hiyo, mtazamaji, ukumbuka kwamba ukiwa na swali yoyote ama mtazamo wako, Liverpool kuweza kufungwa na timu ya Watford kwa mara ya kwanza msimu huu, Watford anakuwa timu ya kwanza kuweza kumfunga. Nambari ya ujumbe ni 2144 21144. Tutaweza kuangalia maoni yako. Mi kwa mtazamo wangu nilikuwa naona kwamba mashabiki wa timu ya Arsenal walisherehekea ushindi wa Watford kushinda hata wachezaji wa timu ya Watford ama mashabiki wa timu ya
Watford wenyewe.
Kweli.
Watford. Tuweze kuangalia Manchester United jana kapoteza ama kasaidiwa 1-1 na timu ya Everton.
Mm. Kasaidiwa sana kwa sababu kuna hiyo bao
Kasaidiwa. Mbona ilikataliwa?
ilikataliwa.
No?
The same goal, the same goal had been scored. Chelsea scored almost the similar goal and it was allowed against let me think.
Against Chelsea was awarded that same goal.
Yeah, Chelsea had been awarded the same goal, but then Manchester United had VAR disallowed the goal.
No. No.
So because I don't know who had blocked De Gea's side.
Yeah.
Yeah. So I thought VAR kind of favored Manchester United.
Manchester United. This is not the first time fans are saying that VAR is assisting Manchester United. Video assistant referee, they are assisting Manchester United. Do you think Manchester United walisaidiwa ama walinyang'anywa? Sababu David De Gea alijifunga dakika ya kwanza. Alifanya makosa ule Calvert-Lewin akaweza kufunga ile bao. Lakini Manchester United Bruno Fernandes akakuja akafanya mambo kwa moja moja. Wakakuwa na wakati wa kufunga, lakini yule Odion Ighalo kapoteza dakika ya mwisho, tukio ambao watu wengi wanasema kwamba Manchester kabebwa ile bao ambayo ilifungwa na timu ya Everton, lakini refari akaikataa, akasema kwamba De Gea hakuwa anaona mpira vizuri.
Ni jambo la kushangaza sana manake VAR imezua gumzo katika siku za hivi karibuni tangia Chelsea waliponyimwa kupea yule Maguire kadi dhidi ya Manchester United, dhidi ya Chelsea, Tottenham, na pia katika mabao ambayo yanaweza kufungwa imezua utata. Ukiangalia ile bao ambayo Everton waliweza kupata dakika za mwisho, kwa binafsi nitasema kwamba ni bao ambalo linafaa liwe limekubalika. Utakumbuka kwamba ile hivi majuzi VAR walitoa taarifa wakisema kwamba wanaomba msamaha kwamba it was, au kwa kimombo wanasema it was human error.
No.
Lakini hivyo jana pia nadhani ripoti inafaa iwe imetolewa kufikia leo.
Lakini walitoa wakasema kwamba haikuwa bao. Wakasema kwamba kwa mtazamo wao halikuwa bao.
Kwa mtazamo wao haiko bao. Kwa hivyo mimi nitapinga hivi nisema hivi kwamba hilo bao inafaa liwe zimesimama iwe imekubalika. Maana ukiangalia kwamba zile sheria zinasema kwamba iwapo mchezaji atakuwa amemkinga mlinda mpinzani kuweza kuona ile mpira, basi itakuwa ni offside ama mchezaji atakuwa ameotea.
No. No.
Kwa hivyo ukiangalia lile bao jinsi ambavyo mpira ulipigwa ilimgusa mchezaji wa Manchester kabla ya kuweza kuingia. Na pili, jambo la pili ambalo linafanya kwamba niseme ilikuwa ni bao, ule mchezaji alikuwa chini. Kwa hivyo hamna njia ambayo amemzuia De Gea kuweza kuona ule mpira. Kwa hivyo
Lakini wengi wanasema kwamba alikuwa offside.
alikuwa offside, lakini hakugusa ule
Na aliinua mguu mpira upite. Unajua kucheza si lazima ushike ile uguze ile mpira.
wajua iwapo si lazima uguse,
Aliinua mguu mpira iweze kupita.
lakini aliinua mguu ndio sikatai, lakini ule mpira kabla iweze kuingia ndani ilikuwa imemgusa mchezaji wa Naam.
Nikuulize swali, mtu akiwa offside unaenda na anaenda, you are heading the same direction ya ball yenye inaenda. Lazima itainuliwa, kibendera kitainuliwa ya kwamba ni offside. Lakini kama ataenda the other direction, opposite direction ya ball, hawatainua. Sababu Hajainterfere na ile direction ya mpira mahali ilikuwa inaenda. Huyu kwa mtazamo wao walikuwa wanaona kwamba aliinua mpira, aliinua mguu, akaacha ile mpira upite. Ni kama mtu apige, alafu iname, uiache upite. Umecheza?
Hajacheza, aliinua mguu, hakuhitilafiana na ule mpira.
Aliinua mguu ndio ipite.
Hakuhitilafiana na mpira na hakuhitilafiana na mlinda lango David De Gea.
Angeinua mguu, angeinua mguu ningefanyika.
Unajua hata kama aliinua ule mguu, kama angeinua ile bao ingekubalika, ingekuwa hata mngekuwa na pingamizi.
Angeinua mguu ningefanyika. Naam.
Lakini cha msingi ni kwamba ule mpira uliweza kugonga mchezaji wa Manchester kabla ya kuweza kuingia ndani.
Naam. Ole Gunnar, wakati Chelsea imeweza kupoteza, Ole Gunnar anapoteza.
Naam.
Chelsea ikitoka sare, Manchester inatoka sare. Hiyo gap difference between number 5 na number 4 between Chelsea and Manchester United imeweza kusalia tu hivyo. Ole Gunnar akipoteza, Chelsea inapoteza. Mmoja akienda sare, mwingine anaenda sare. Tarajia ya kwamba Ole Gunnar anaweza maliza nafasi ya tano, sababu wale wenye walikuwa wanawania nafasi ya tano shikanizo zote mbili ni Tottenham na walipoteza mabao 3-2.
Nafikiria atamalizia tu nafasi ya 5 ama 6.
Atamaliza nafasi ya tano ama sita. Tuangazie timu ya Tottenham Hotspur kwa sekunde chache. Tottenham Hotspur kuweza kutoka nyuma na kuweza kuwa mbele mabao 2-1 kipindi cha kwanza. Wolves kutoka nyuma, Nuno Espirito kutoka nyuma na kuweza kumfunga timu ya Tottenham Hotspur mabao 3-2.
Wolves ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri ukiangalia kuanzia kwa ligi hadi ligi ya Europa. Na ukiangalia pia kwa upande mwingine ni kwamba Wolves wanajaribu kuandikisha matokeo mazuri ili waweze kuwa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, ukizingatia kwamba ile taarifa ambayo iliweza kutolewa kwamba wamepigwa marufuku wa Manchester City, japo kesi yao bado kusikizwa, hawajui itakuwa vipi. Kwa hivyo timu zote zinajaribu angalau hata kama zitaweza kuwa katika nafasi ya nne bora, angalau ziweze kumaliza katika nafasi ya tano bora, ikizingatiwa kwamba iwapo Manchester City wataweza kupiga marufuku basi waweze kupata ile nafasi.
Naam.
Na nadhani kwa sasa imekuwa ni vigumu sana, maana ukiangalia Manchester United wako pale, Chelsea wako pale, Sheffield vile vile, Spurs ya Jose Mourinho ambao waliweza kucheza. Jose Mourinho amekuwa na misukosuko, maana yake ukiangalia Heung-min Son hayuko, Harry Kane vile vile hayuko.
Harry Kane. Naam.
Kwa hivyo ni pigo katika kikosi chake. Anajaribu kuwatema wachezaji kama Jan Vertonghen na Toby ambao nadhani anawapumzisha iwapo ataweza kucheza dhidi ya Leipzig aweze kushinda mechi yake angalau kufufua matumaini. Maanake ndio njia pekee ambayo wanayo.
Naam.
Lakini pia ukiangalia timu hizi za ambazo ziko katika nafasi ya kuanzia 5 hadi 6 ziko katika ligi ya Europa. Kwa hivyo iwapo hawataweza kufuzu kupitia nafasi ya 4 bora, angalau waweze kutoa taji la Europa. Kwa hivyo wana nafasi mbili.
Naam, kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba ile shida ambayo ilikuwa wakati wa Pochettino bado ingali katika timu ya Tottenham, sababu ile kufungwa, wanafungwa sana mabao.
Naam.
Licha kwamba Tottenham Hotspur inapata inafunga mabao ndio, lakini wana concede ama wanafunga mabao mengi.
Naam.
Naam, timu ya Everton wakaweza kutoka sare na Manchester United ya 1-1, Wolves wakiweza kumshinda Tottenham nyumbani mabao 3-2, Watford wakaweza kumshinda timu ya Liverpool mabao 3-0, Bournemouth wakatoka sare na timu ya Chelsea, Newcastle wakaweza kutoka sare ya kutofunga na Burnley, West Ham wakaweza kuweza kumshinda Southampton mabao 3-1, Crystal Palace akaweza kupata ushindi wa bao 1 dhidi ya Brighton, na Norwich siku ya Ijumaa akaweza kuweza kumrabua ule Leicester City mabao 1-0. Tuweze kuangazia ligi, tuangalie fainali ambayo ilikuwa jana. Bwana Samatta kutoka Tanzania akafunga bao katika fainali ya Carabao. Licha ya hayo yote, Man City ikaweza kuhifadhi ile taji la Carabao mabao 2-1. Ulikuwa unatarajia kwamba Manchester City inaweza mfunga timu ya Aston Villa?
Nilikuwa natarajia maana
Ama ulikuwa unatarajia kwamba miujiza itafanyika, akina Grealish, akina Samatta, akina wachezaji wa timu ya Grealish aweze kufanya kweli kuweza kumfunga Guardiola?
Grealish. Ilikuwa ni vigumu japo Aston Villa alionyesha mchezo mzuri katika kipindi cha kwanza. Alikuwa dakika za kwanza kama 20 hivi alionyesha mchezo mzuri na pia dakika kama 15 za mwisho.
Za mwisho. Naam.
Japo bahati haikuweza kusimama, mtoto wa mwalimu atakwambia bahati kama haijasimama basi hujabahatika. Na kimsingi ukiangalia Manchester City wamekuwa na msukosuko baada ya ile taarifa kutoka ya wao kupiga marufuku. Nadhani wamekuwa wanajituma ndani ya mechi zote, na nadhani ni nafasi nzuri kwa Pep Guardiola kuandikisha hata akirejea katika ligi ya mabingwa. Lakini binafsi ndani ya kombe hili nilikuwa natarajia wameweza kuandikisha rekodi, ni timu ambayo inatoa taji hili kwa mara ya tatu kwa mpigo baada ya Liverpool kuweza kufanya hivyo, kushinda mara 4.
Mara nne. Naam.
Kwa hivyo nilikuwa natarajia kwamba Man City wangeweza kushinda, japo nilikuwa na
Naam.
Shauku.
Shauku manake alimwanzisha Foden. Unajua Pep Guardiola amekuwa ni mtu wa mfunzo wa kushangaza sana. Angalia kikosi ambacho aliweza kuchezesha dhidi ya Real Madrid ikiweza kushinda hiyo jana pia
Alimwacha Aguero dhidi ya Madrid. Jana akaweza kumleta.
akaweza kumchezesha, akamchezesha Foden. Kwa hivyo jinsi ambavyo anapanga kikosi chake kidogo kinanitia wasiwasi kwa matokeo.
Naam. Bwana Samatta kuweza kufunga inamaanisha nini kwa soka ya Afrika na Afrika Mashariki? Kuweza kupata bao dhidi ya Manchester City na kuweza kufanya kweli licha ya kwamba walipoteza fainali.
I think kule huko Uingereza watasema anafanya kitu alipelekwa huko kufanya as a striker.
As a striker. Naam.
Anafunga magoli. So boli ya Afrika iko sawa.
Naam. Naam.
Maybe hatuna ile tu exposure ya kuonyesha wachezaji wetu that they play so well and they score goals, they can play all the parts in a football pitch.
Je, tunaweza sema kwamba Guardiola hii ndio taji ambao anaweza pata msimu huu sababu ligi imeenda na Liverpool.
So
Unaona kwamba FA naam ako, lakini unaona kwamba ashaweka hii, ashatia yake ya kwanza. Unaona kwamba hii ndio taji tunaweza sema kwamba ataibukia kuwa mshindi ama ile Champions League atamuondoa Real Madrid na aibuke kuwa mshindi. Licha ya kwamba hajaweza kufika hata quarter finali.
naweza sema ni hii tu ya hesabu.
Hii tu ndio atatoka nayo. Na
Ni vigumu sana. Ni vigumu sana maanake ukiangalia Pep Guardiola katika fainali kama 25 ambazo ameweza kutinga ameshinda 21.
Naam. Naam.
Na nadhani hivi sasa ameshafika quarter finali manake Real Madrid sidhani kama wataweza
Naam, naam, naam. Anacheza na Madrid. Mkondo wa 16 unaona kwamba atamuondoa timu ya Real Madrid.
itakuwa ni vigumu wao kuweza kubadili manake wako na mabao mawili ya ugenini.
Naam. Naona kwamba hao katika mtandaoni watu wengi wanasema kwamba Bwana Samatta ni Mkenya, lakini hongera kwa Mtanzania ambaye ameweza kufunga katika fainali licha ya kwamba hamweza kushinda na Manchester City. Tuangalie El Clasico.
Naam.
Jana usiku wengi hawasemi ya kwamba Barcelona kafungwa. Wanasema Messi kafungwa na Madrid. Lakini ukiangalia mara ya mwisho timu ya Real Madrid kuweza kumfunga Barcelona kwa mechi zote nyumbani na ugenini mwaka 2017, miaka 3 imepita. Real Madrid hajakuwa akimshinda Barcelona. Mkondo wa kwanza waliweza kutoka sare ya kutofungana ya 0-0. Ameweza kuja hapa na mchezaji Vinicius Junior anafanya kweli mbele ya wachezaji kama Lionel Messi ambao watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba huenda akaishinda timu ya Madrid, na wangeweza kumshinda Madrid, tungesema kwamba taji Barcelona itahifadhi ile La Liga. Lakini ushindi wa Madrid umeacha Barcelona na pointi 1. Je, inamaanisha nini kwa timu zote mbili?
Nadhani ni ushindi wa maana sana maanake ukiangalia ule uhasama kwamba hawa ni miamba wa soka Real Madrid pamoja na Barcelona, lakini sidhani kama ushindi huo una maana yote maanake ni alama moja tu ambayo imeweza iko baina yao, maanake saizi Real wameenda katika nafasi ya kwanza na alama 55 kama sija 56.
Naam, 56. Naam.
Kwa hivyo nadhani ni ushindi ambao umeweka tu katika nafasi ya kwanza, lakini ukiangalia hata msimu jana waliweza kupoteza ile pengo ilikuwa na alama 15, lakini cha msingi ukiangalia ni kwamba angalau Real Madrid wameweza kuonyesha ubabe, maanake katika El Clasico kama saba ambazo zimeweza kutamatika wajaweza kupata ushindi, na pia kuangalia rekodi ambayo Vinicius Junior anaweza kuandikisha kufunga kama mchezaji kinda baada ya Lionel Messi kufanya hivyo mwaka 2004.
Naam.
Nadhani ni njia bora manake pia iliwapa motisha, manake ukiangalia jinsi ambavyo alisherehekea kama Cristiano
Naam.
Kweli.
Ronaldo na pia alikuwa pale kwenye uwanja kuwapa tu angalau motisha.
Madrid ikaweza kumfunga Barcelona. Mtazamo wako, maoni yako?
Nafikiria Madrid walikuwa prepared for this.
Naam.
Kwa sababu ukiona ile style of play ya Barcelona ilifika mahali they didn't play as they always do.
Naam.
Ilifika mahali wanagonga mbele. Ile kugonga yao
Ile watu wengi wanasema mtaani kupura. Piga mbele twende.
walianza kupura.
Naam.
So nafikiria ili Real Madrid walipata tu what they had prepared for.
Naam. Kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba timu ya kwa zile timu ambazo naangalia ziko nafasi ya 6 bora katika La Liga Santander, Barcelona ndiye amefunga mabao mengi 31 mpaka zote, mpaka Getafe amefungwa mabao chache kushinda timu ya Barcelona 25. Barcelona imeconcede 31 goals. Na kuonyesha kwamba safu ya ulinzi ya Barcelona ni kitu ya kutilia shauku na lazima waweze kuhakikisha kwamba wamefanya kweli. Wachezaji wahakikisha kwamba hawajafungwa mabao mengi, lakini naona kwamba hii taji ni ya timu mbili kuwania, Barcelona na timu ya Real Madrid. Licha kwamba Barcelona amefungwa, pointi ni moja.
Real anaweza tereza. Weekend iliyopita tumeona ya kwamba alitereza dhidi ya Levante, kaweza kuweza kufanya nini? Kuweza kupigwa, lakini ameweza kupata ushindi. Inaona kwamba ni miamba wawili, Barcelona na timu ya Real Madrid.
Naam, kikawaida imekuwa ligi ya La Liga imekuwa ni baina ya timu mbili, Real Madrid au Barcelona, lakini Barcelona mwanzo wamekuwa na matatizo, wamefukuzwa wakufunzi, Eric Abidal amekuwa na matatizo na wachezaji wake, Lionel Messi ameweza kumkashifu.
Tumalizie. Barcelona. Naam. Na wachezaji.
Kwa hivyo nadhani hayo yote yameweza kuchangia matokeo duni katika klabu ya Barcelona.
Nakushukuru kwa kuweza kufika katika kipindi chetu, na ni matumaini yetu tukikuhitaji tena utaweza kurejea.
Asante.
Na nikushukuru kaka kwa kuweza kufanya kweli na kuweza kufika, kutenga muda wako kuweza kutuweka sawa.
Kweli.
Na ni nyumbani. Na mtazamaji, tumesema kwamba timu ya Manchester City imeweza kutoa ile taji la Carabao. Timu ya Manchester United wengi wanasema kwamba ilisaidiwa na wakati wakaweza kupata point moja. Licha ya hayo, Bruno Fernandes aliweza kupata bao wengine na kuweza kuhakikisha Manchester United wanapata point moja, angalau point moja dhidi ya Everton, ambayo weekend inayokuja wanacheza na timu ya Chelsea. Ancelotti anakutana na Frank Lampard ambaye alikuwa meneja wake, hatujui itakuwaje. Na tumeweza kuangazia Tottenham ameweza kurindimwa na timu ya Wolves na matokeo mengine mengi ambayo tumeweza kuangazia kwamba timu ya FC ya Gor Mahia imeweza kufanya kweli na kuweza kumfunga timu ya Western City mabao 3-1. Tumeangazia yote na wachanganuzi. Shukran zako wewe mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuhakikisha kwamba umeweza kutazama kipindi hiki, na shukran kwa wale wote ambao umeweza kufanikisha kipindi hiki cha GBS Morning Sports Extra. Tuonane hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 1:30. Nimekuwa wako Kevin Nyariki, kuwa na siku njema.